Asifiwe ingine. Natumai kila mtu ako salama na amekula ameshiba. Na sasa ile kitu mtafanya msilale, maana hii masaa ndio inakuwaga masaa ya watu kulala baada ya kukula. Kwa hivyo msije mkalala. Tuna kipindi ambacho kinasema kuhusu uwakili, na jana tukasema kwa Kiingereza inaitwa stewardship. Wakili. Jana tuliongelea na tukaona ya kwamba wakili ni nani, na tukasema yule wakili ambaye tunamwangalia ni wakili ambaye ni wakili mwaminifu na wa kweli. Wakili mwaminifu na wa kweli. Na tukawa tumesema ya kwamba kuna mawe matano ndani ya mfuko wa mchungaji ama ndani ya mfuko wa kichungaji. Mawe matano ndani ya mfuko wa kichungaji ama wa mchungaji. Na tunapotamka jina mchungaji, jina mchungaji lina maana mingi. Si lazima uwe mchungaji kwa sababu wewe ni pastor. Unaweza kuwa mchungaji wa kufuga kondoo, si bado wewe ni mchungaji? Na unajua hata hili jina mchungaji limetoka hapo kwa wale wachungaji kondoo. Ndipo Mungu anasema wanadamu ni kondoo zangu, ni kondoo wa malisho yangu. Kwa hivyo wale ambao wanachunga wale wanadamu ambao ni wanadamu wa Mungu ndio wanaitwa wachungaji, kwa sababu wanachunga nini? Wanachunga kondoo. Tutamsoma mtu fulani ambaye tutamwangalia na tuangalie uaminifu aliyokuwa nao na namna alivyokuwa wakili mwaminifu na wa kweli, na tutatoa katika kitabu cha Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza 17 mstari wake ni wa 40. Samueli wa kwanza aya, madam soma Samueli wa kwanza 17:40. Ule msomaji amelala tena mama amelala.
Nasema
Ndio.
akaichukua fimbo yake mkononi, akaichagulia na mawe laini matano katika kijito cha maji, akayatia katika mfuko wa kichungaji aliokuwa nao, maana ni mkoba wake, na kombeo lake alikuwa nalo mkononi mwake, akamkaribia yule Mfilisti.
Aha. Aha. Huyu ni Daudi eh? Tunasikia aliokota mawe matano. Haya mawe matano akayatia kwenye mfuko wa kichungaji. Haya mawe matano akayatia kwenye mfuko wa kichungaji. Na katika mbele ya wana wa Israeli, tunapozungumzia wana wa Israeli, walikuwa wamekejeliwa sana na Wafilisti. Na Wafilisti walikuwa na jamaa fulani ambaye alikuwa mnene na hodari katika vita, anaitwa Goliathi. Na wana wa Israeli walikuwa ni watu ambao ni wateule wa Mungu, waliokuwa wanamwabudu Mungu wa kweli, Mungu wa Israeli. Lakini hawa Wafilisti Walikuwa wanaamuka kila asubuhi, kazi yao ni kuwatukana watu wa Mungu na kumtukana Mungu wa Israeli. Na kile ambacho kingefanya wakili mzuri aonekane ni yule ambaye angesimama kidete kwa ajili ya kukabiliana na Goliathi, ama huyu kidume aliyekuwa amechaguliwa na pande ya Wafilisti. Na kulingana na unene ambao huyu jamaa alikuwa naye, huyu kidume ambaye alikuwa anawatukana watu wa Mungu na kumtukana Mungu, hakuna mtu ambaye angeweza kukabiliana na yeye kwa mwili wake binafsi. Kwa hivyo hatua ya kwanza ambayo tunaona Daudi alikuwa nayo, alichukua mawe mangapi? Mawe matano, akatia kwenye mfuko wa kichungaji. Sasa swali inakuja, haya mawe ambayo Daudi aliweka katika ule mfuko, aliuziwa ama aliokota? Kwa hivyo hakuuziwa. Hii mawe ni ya nani? Haya mawe ambayo aliokota ni ya nani? Kumbe mawe ni ya Mungu. Yeye ni kuokota, akaweka wapi? Akaweka kwa mfuko wa kichungaji. Sasa ana mawe na ameamua, si alikuwa na ile kitu ile ya kufuruta namna hii inaitwa kobeo. Ile kobeo ile ya kuweka ile jiwe ndio ufurute hivi upige. Lakini hebu tusome katika mstari wa 26 hapo hapo.
Nasema,
Inasemaje?
Daudi akaongea na watu waliosimama karibu, akasema, Je, atafanyiwaje yeye atakayemuua Mfilisti huyo
Aha, ndio. Atafanyiwaje yule ambaye atakayemuua huyu Mfilisti?
na kuwaondolea Israeli aibu hii?
Hebu simama kidogo hapo. Hapo Daudi anauliza hivi, atafanyiwaje yule mtu atakayemuua huyu Mfilisti na kuwaondolea nani? Kuondolea nani? Waisraeli aibu. Kwa hivyo kumbe hapa kulikuwa na aibu kwa wana wa Israeli kwa sababu ya huyu jamaa Mfilisti. Sasa Daudi anasema mtu atakayemuua huyu jamaa atafanyiwa nini? Haya, endelea na andiko sasa.
Maana Mfilisti huyu asiyetahiriwa ni nani?
Ehe. Huyu Mfilisti ambaye hajatahiriwa
Asiyetahiriwa ni nani hata awatukane majeshi ya Mungu aliye hai?
ni nani hata watukane majeshi wa Mungu aliye hai? Ni nani huyu mtu ambaye hata hajatahiriwa? Na sasa kazi yake tu kila asubuhi ni kuamka na kuwatukana na kutukana Mungu wa Israeli. Endelea.
Nao watu wakamjibu vivyo hivyo, wakasema, ndivyo atakavyofanyiwa mtu yule atakayemuua.
Ehe. Haya, simama. Mtu yule atakayemuua huyu Mfilisti atafanyiwa nini? Sasa katika watu wa Mungu ambao walikuwa zama hizo, walikuwa wameaibishwa na hawa Wafilisti, walikuwa wanatukanwa kwa kejeli, kwa makufuru mengi sana kwa huyu jamaa, lakini hakuna mtu aliyekuwa anaamuka kwa ajili ya kukabiliana na huyu jitu. Kwa hivyo lilikuwa ni jitu ambalo linakutisha, ambalo hakuna mtu ambaye alikuwa amejitokeza ili apambane nalo. Hata wakati kalitokea haka kijana kalikuwa kametoka kuchunga huko, kakadai ya kwamba katakabiliana naye, walikavalisha manguo ya vita. Si Biblia inasema hivyo? Kakajaribu kuenda kakasikia ni msitu.
Kakatoa. Kuna maneno ambaye aliyasema ya kwamba wewe unanijia na mikuki na mapanga, lakini mimi nakuujia kwa jina la Mungu wa Israeli. Sasa mimi kitu ambaye nataka tuone hapa, huyu jamaa anaitwa Daudi alikuwa tayari yako na mawe ngapi? Matano. Na alikuwa na bado na ile nini? Kobeo ile. Sasa aliweka kobeo na mawe kuwa ndiye itakayemuua Goliath. Aliweka nini? Jina la Mungu. Lakini ndani ya mfuko wake kulikuwa na nini? Kumbe ile mawe ilikuwa ya nani? Sasa unaona mtu ambaye aliye na asilimali ama aliye na vitu hawezi kuona ni za kwake, anaziona ni za nani? Ni za Mungu. Na kazi yake ni kuondolea watu wa Mungu aibu. Bwana asifiwe. Tunaelewana? Yaani wewe katika kila kitu ambacho uko nacho, kila kitu, hakuna kitu chako uko naye. Wewe huwezi kujiongezea chochote, huwezi kujipea chochote. Yaani yote ulionayo ni ya Mungu. Kwa hivyo katika mfuko wako, ama iwe ni account, una milioni 100. Katika hizo milioni 100 si zako, ni za nani? Ni za Mungu. Wewe kile Mungu amekupa, amekufanya ni kuwa wewe ndiye utakayegawa. Wewe ndiye utakayegawa. Sasa katika haya mawe matano, alitoa mawe yote ama alitoa mawe mbili? Ama alitoa mawe tatu? Alitoa mawe katika mawe matano. Kwa hivyo wakati ameng'ang'ana na huyu Mfilisti ambaye alikuwa hajatahiriwa na alikuwa amewaangamiza. Sasa wanauliza ni nani atakayeondolea watu wa Mungu aibu hii? Kakijana kanatokelezea tu kako na mawe matano kameweka kwa mfuko na kanajiamini kung'ang'ana na huyu jitu. Na kanasema ya kwamba unanijia na mapanga, lakini mimi nakujia na jina la Mungu. Hebu nisomee hiyo hiyo 17:45. Hiyo hiyo 45. Sasa kanisa linahitajika wa mawakili ama watu waaminifu katika rasilimali ambazo Mungu amewapa. Na wakati kanisa litakapokuwa na watu kama hao ambao watarudisha mkono wao kwenye mfuko wa kichungaji, ndipo watakapoondolea kanisa la Mungu aibu. Lakini kanisa la Mungu linaendelea kuwa na aibu kwa sababu watu ambao wamekaa ndani ni watu ambao walio na rasilimali za Mungu, lakini si waaminifu na si wa kweli. Hebu soma.
Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi na upanga
Ndiyo. Wewe unanijia mimi kwa upanga,
na fumo na mkuki, bali mimi ninakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi,
na mkuki, mimi ninakujia kwa jina la Bwana wa majeshi,
Mungu wa majeshi ya Israeli
Mungu wa majeshi wa Israeli uliye watukana.
uliowatukana.
Mungu wa watu ambao uliowatukana, huyo ndio ninakujia kwa jina lake. Hajaona mawe, hajaona kobeo, lakini anaona ninakujia kwa jina la Bwana. Maana yeye alijua ya kwamba hata hii mawe ama hii jiwe, mawe ambayo ako nayo si yake, aliokota tu, ni ya Mungu. Lakini anasimama anasema ya kwamba wewe ambao umewatukana watu kiasi hiki, watu wa Mungu kiasi hiki, leo ninakujia kwa jina la Mungu. Sasa kanisa la Mai Mahiu, wakati ule kulikuwa na jitu linaitwa huyu Mfilisti huyu alikuwa anaitwa Goliath. Lakini kwa wakati huu tuko na majitu.
ambao kila kuchao ni kulitukana jina la Mungu. Kulitukana jina la nani? Lakini kanisa limekosa watu ambao wanaweza wakarudisha mkono katika mfuko wa kichungaji wakatoa mali. Na kama watu wangekuwa waaminifu, si lazima yani, na nafikiri ninaomba tusome hapo katika hiyo wakati wako usome hiyo sura mzima kama itawezekana, uisome yote upate ile habari ambayo ndani ya huyu jamaa anaitwa Daudi hakuwa na kiburi, hakujiinua, bali alimuweka Mungu mbele, na rasilimali ambazo ni za Mungu akajua zitatumika kwa ajili ya kumwangamiza huyu jitu. Kwa wakati wetu sasa hivi kuna jitu ambalo ni shetani kwa sasa, ambalo rasilimali ambazo tuko nazo ambazo Mungu ametutunuku hizo rasilimali, wakati tutakapokubali kurudisha mkono katika ule mfuko wa kichungaji, hatutatoa yote. Mungu hataki utoe ujimalizie. Unatoa rasilimali ya hiyo hiyo Mungu amekupa, lakini unatoa kwa uaminifu. Unatoa ya Mungu na unabakisha ya kwako. Yaani unakuwa wakili mwaminifu ambaye anagawa kwa uadilifu, ambaye anagawa kwa haki, anatumia ukweli wakati anapogawa rasilimali ambazo Mungu amempa. Na kama kanisa linaweza kuwa na uaminifu kama huo, nafikiri ya kwamba kazi ya kupeleka injili itakuwa kazi rahisi sana, lakini itaendelea kuwa gumu kwa sababu ya watu ambao wamekaa kanisani na ni mikora. Hilo jina naweza kutumia, sijasema ni wewe. Unajua mtu ambaye amekaa kanisani lakini si mwaminifu kwa rasilimali ambazo Mungu amempa, kwa lugha ya Biblia ni mwizi. Kwa lugha ya Biblia ni nani? Ni mwizi. Tusije tukaweka tu zaka na sadaka. Tusije tukaweka zaka na sadaka, maana ile kibarua ambayo iko mbele yetu, nafikiri zaka yenye mnatoa na sadaka yenye mnatoa wala haitoshi. Wala haitoshi kwa ajili ya kukabiliana na majitu yaliyo mbele yetu ambaye yanamtukana Mungu wa Israeli na yanatukana kanisa la Mungu. Kanisa la Mungu, unaposoma Matendo ya Mitume 7:37, andiko linasema Musa huyo ndiye aliyekuwa katika kanisa jangwani. Hili kanisa, unajua hii si kanisa hii. Hii ni nyumba mumejenga ya kujikinga jua. Usidanganywe na mtu, hii ni kanisa. Kanisa haijengwi na mawe kama hii. Hii mawe imekufa. Kanisa inajengwa na mawe iliyo hai. Kama wewe unafikiriaga hii ni kanisa mumejenga, kuanzia leo semaga mumejenga nyumba ya kanisa kukusanyika ndani. Unajua watu wanakosea kusema hii ni kanisa. Hii si kanisa, hii ni nyumba. Kwani nafikiria ile nyumba iko pale, tukienda pale tufanyangiaga hapo Sabato, iwezi kuwa kanisa hiyo. Mpaka mjenge yenye imekaa hivi. Hii ni nyumba tu ambaye mumejenga na mawe, lakini kanisa la Mungu linajengwa na mawe iliyo hai. Kwa hivyo Waisraeli wale walikuwa wanaitwa kundi la Mungu, kanisa la Mungu. Kwa hivyo Biblia inaposema ya kwamba walikuwa wanatukanwa na hawa Wafilisti, hawakuwa wanatukana mawe, walikuwa wanatukana watu wa nani? Watu wa Mungu ndio walikuwa wanatukanwa, watu ambao wanalibeba jina la Mungu duniani. Sasa hapa ninataka tuangalie jitu moja iko hapa. Hii jitu inawezekana si watu wengi ambao wanajua habari ya hii jitu. Hii jitu, zamani zile kulikuwa na Mfilisti anaitwa Goliathi, lakini leo tuko na jitu ambalo linaitwa Islam. Linaitwaje? Hili ni jitu. Wacha niwaambie, huyu ni Mfilisti, hawa ni Wafilisti wengine hawa. Na kwa mfano, unajua leo mpaka kieleweke hapo, mpaka kieleweke.
Nani ambaye anajua maana ya jina Islam? Islam, nani ambao wanajua maana yake? Jina Islam ni jina la Kiarabu ambalo wanasema lina maana amani. Amani, Islam. Na Uislamu ndio nataka tuuangalie namna ambavyo unasimamia Goliathi siku ya leo. Alafu baadaye tutakuja tuangalie wewe ukiwa ndani ya kanisa, kama wewe unasimamia yule aliyeweka mkono wake kwenye mfuko wa kichungaji akawa mwaminifu na kuondolea kanisa la Mungu aibu. Eka hii, hebu nichukulie Qur'ani hapo kwa gari. Unajua mnaweza kaaga hapa kwa kanisa mkipapasana maneno. Mkipapasana nini? Maneno. Mkitaka kujua kuna maneno yenye haisemeki, tokeni pale nje pale na mwambie mtu aliye na swali ya kutuuliza akuje hapa. Hiyo siku ndio mtafunga mkutano kama haijafika jioni, na kama hamtafunga mtaenda kwa OCS ama kwa OCPD. Mtaita polisi. Mliweka nyinyi, lakini mwisho mtaita nini? Polisi. Na ndio ninataka nikuletee jina aibu. Jina aibu. Na hawa huyu jitu linatukana Mungu wa Israeli. Waislamu ama Uislamu umejipanga. Na Uislamu umejipanga kwa ajili ya kuangamiza imani ambayo inahitajika kanisa la SDA lisimamishe. Kwa mfano, leta Qurani kwanza. Hii ni wewe unasoma. Karibu. Kuja kaa hapa. Nafikiri mnaweza kuona kama mchezo. Unaona huyu jamaa, wacha tuseme Mungu ni wa ajabu. Tuseme huyu jamaa tukampa microphone tukamwambia sasa endelea na kile ulikuwa unafanya. Saa hiyo ndio utajua hujui. Kwa saa hii utajigamba. Utajigamba tu. Lakini tukisema ni ile ya kuamua tu ya kwamba tutumie haki, utakuja kupata ya kwamba kumbe ninahitajika kutumia njia mbadala. Kumbe kuna kitu ambaye ninahitajika nirekebishe. Sasa hii ni Qur'ani iko hapa hii. Inaanzia nyuma, inaanzia mahali inaitwa Suratul Fatiha, inamalizia Suratul Nas. Iko na sura 114. Wanaoiamini hii ni watu bilioni 2, 2.2 bilioni duniani hii. Na wanaipenda kiasi ya kwamba wakikuona umeishika hivi kama hujaoga mkono wanalia machozi. Hivi tu unaishika hivi na hujanawa mkono, analia nini? Machozi. Sasa kile kiko hapa ndani wanaamini kabisa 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 ni ukweli. Sasa naomba usome Qur'ani hiyo 2:116 ndio utaona Mfilisti hapo. Alafu niambie kama kanisa la Mai Mahiu muna majukumu gani kwa ajili ya kukabiliana na huyu Mfilisti, huyu Goliathi huyu. Ameangamiza, waliangamiza wakatukana Israeli. Jamaa anatoka kule kufuga kondoo, ni mchungaji tu ametoka huko. Kanakuja kakijana kanasema, na huyu mtu kwa kweli, huyu mtu ambaye hata hajatahiriwa huyu atatukana Mungu wetu mpaka lini? Kwa kweli alikuwa mtu wa kutisha. Alikuwa mtu wa kutisha kabisa kabisa. Hakuna mtu ambaye alikuwa anaamua kwenda kukabiliana na yeye. Na wakati walipoona kijana ametokea anasema atakabiliana na yeye, wengine walisema ya kwamba ai, itawezekana huyu kijana. Lakini kijana naye ana uaminifu kwa rasilimali ambazo Mungu amempa na anampa Mungu kipaumbele. Wewe umekuja na mkuki, wewe umenikujia na mapanga, lakini mimi nakujia kwa jina la Mungu.
Kwa ile rasilimali ambayo Mungu amenipa, nataka nikwambie hizo ndio nitakabiliana na wewe. Na wacha nikwambie mpaka saa hii tunamsoma huyu jamaa, tunamsoma. Mzee, hebu nipe microphone. Hebu nisomee Methali 20:13. Hiyo inaitwa Panado. 20:13 Methali.
Mstari
20:13. 20 mstari wa 13 Methali.
inasema 13
20:13 Methali. Ndio hii, nisomee mstari wa 13.
inasema, usipende usingizi, usije mkawa maskini. Fumbua macho yako nawe utashiba chakula.
Na kwa nini unalala? Na hapa siku. Sasa haya, soma hiyo Qur'an 2:16.
Aya 2:16 inasema hivi: na makafiri wanasema
Aha. Sikiliza. Na makafiri wanasema,
Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto.
simamia hapo. Wale ambao ni makafiri. Makafiri ni jina mzuri. Makafiri ni jina mzuri. Tusi si tusi. Si ni kejeli. Lakini wanasema makafiri ni wale wanasema Mungu ana mtoto. Nyinyi mnasemaga anaye. Kwa hivyo nyinyi ni kwa mujibu wa hiyo. Kwa mujibu wa nani? Wa hiyo Qur'ani. Hii Qur'ani hii, ukiamini hii Qur'ani, useme ya kwamba leo mimi nimeamua kuwa Muislamu. Si wewe ni Mkristo? Useme leo unataka kuwa Muislamu, hawatakubatiza kwa maji. Watakwambia tamka maneno, ashhadu alla ilaha ila Allah. Natamka kwa ulimi, nakiri kwa moyo, hakuna apasaye kuabudiwa isipokuwa Mungu mmoja, naye ni Allah, na Muhammad ni mtume wake, na Yesu si Mungu wala si mwana wa Mungu, bali ni mtume wa Mungu. Kwa hivyo ndio uwe Muislamu lazima utamke Yesu si mwana wa Mungu. Tunaelewana? Lazima utamke Yesu si mwana wa nani? Si mwana wa Mungu. Nayo Biblia inasemaje? Waraka wa kwanza wa Yohana 5:4-5. Sasa hapa ndio nakutaka nikuonyeshe tuko na Filisti, na Mfilisti ambaye tuko naye kwa sasa hivi ni Mfilisti ambaye amekosa watu wa kurudisha mfuko katika mkono katika mfuko wa kichungaji kwa ajili ya kukabiliana na Mfilisti huyu. Haya, soma Waraka wa kwanza wa Yohana 5:4-5. Waraka wa kwanza, yaani barua ya Yohana. Barua ya kwanza ya Yohana 5 kuanzia 4 mpaka mstari wa 5. Inasemaje?
Kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu,
Kila kitu kimezaliwa na Mungu hushinda ulimwengu.
na huku ndiko kushinda kushindako ulimwengu,
Huku ndiko kushindako kuushinda ulimwengu.
hiyo imani yetu.
Hiyo imani yetu. Ehe.
Mwenye kuushinda ulimwengu ni nani?
Mwenye kushinda ulimwengu ni nani?
Isipokuwa ni yeye aaminiye ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu.
Isipokuwa ni yeye aaminie ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Kwa hivyo imani yetu sisi ni kuamini Yesu ni nani?
Mtu mwenye atakuja atuambie Yesu si mwana wa Mungu, anatukejeli, hatukejeli? Anatukejeli, hatukejeli? Maana anatukana imani, anatukana imani yetu. Maana imani yetu sisi ni kuamini Yesu ni mwana wa Mungu. Sasa yule ambaye amekuja kinyume cha hiyo, akaja akasema Yesu si mwana wa Mungu, huyo kwa sasa ni Mfilisti, ni Goliathi. Ni Goliathi, na anaendelea kututukana. Sasa ninaomba hivi hapa, nataka niingie hapa kidogo tu hivi. Aha, ngoja kidogo nirudi hapo nyuma. Unaona hapo kuna green. Hiyo ni mapu ya Afrika, si ndio? Hiyo ni mapu ya Afrika. Unaona hiyo green? Hiyo green inaitwa Islamic Territory. Inaitwaje? Hiyo nayo ingine ambayo haina rangi inaitwa Islamic War. Mahali Waislamu wameamua vita. Kwa hivyo kule juu ni Mfilisti, ni Goliathi anatelemuka. Na watu wote wa Kristo wote, Katoliki, Wakorino, Karadhinga, Legio Maria, hiyo Korogocho yote wanauliza hii jitu ni nani atatuondolea kwayo? Ni nani atakaye simama kukabiliana naye hii jitu? Maana inakuja ikimaliza, ikimaliza. Sasa angalia vile inamaliza, angalia, ona vile inamaliza. Mimi nawauliza hapa, mchungaji amehubiri. Amehubiri na akasema hata Somalia kunahitajika kuhubiriwa, ama mkusikia? Mmepanga crusade ngapi Somali? Mna mpango? Kwa nini mna mpango na mnasema mna injili ya milele inahubiriwa watu wote? Kwani wa Somalia ni punda? Si ni watu? Kwa nini mjaenda? Si mnasema mkienda huko mtaacha kama mmechimba kaburi, maana mtakuja kama mmezikwa. Maana watawaua. Urongo ukweli? Watawaua kwa sababu ya kuiba wake zao, ama wataua kwa sababu ya kuwatapeli pesa zao, ama wataua kwa nyinyi kwa sababu ya kupeleka imani yenu, Mungu wenu, si ndio? Kwa hivyo kazi yao wale ni kutukana Mungu yetu, imani yetu wanaitukana, wanaikejeli. Lakini swali sasa ni je, ili huyu jitu tumuangamize, ni nani ambaye atakayerudisha mkono katika mfuko wa kichungaji? Hii kazi ya kukabiliana na Waislamu ingekuwaga imeisha kitambo na tukaenda kazi nyingine. Shida, watu wamekataa na rasilimali ambazo Mungu amewatunuku. Sasa wewe angalia hawa watu sasa hivi, ngoja kidogo. Unajua turudi kwenye pande ya Wafilisti, tuende pande ya Wafilisti sasa. Huyu Mfilisti aliyekuja kupigana na wana wa Israeli alikuwa anakuja na mkwaju? Alikuwa amejihami? Waligharamika kumuvika zile mavazi ama hawakugharamika? Sasa kumbe adui tayari amegharamika kwa kutafuta silaha za kupigana na watu wa nani? Wa Mungu. Sasa ni fedheha tu na aibu imewajaa watu wa Mungu. Ngoja nikuonyeshe. Sijui kama iko na inaweza fika hapa kitu ya sauti. Ili ya nyimbo inaweza fika hapa. Naomba unipe. Unajua tuache kuandika na mate wakati wino iko. Unajua mnakaaga tu hapa tu mai mahi. Happy Sabbath. Wasafiri wa mbinguni hamujambo. Hamujambo kitu gani? Hamujambo. Unajua wacha tusidanganyane na wacha nikuambie wakati itaondoka mzaha ndani ya kanisa, itoke tu mzaha watu wakuwe serious. Hiyo tu ndio kanisa itakuwa inajua ni nini inafanya duniani. Lakini saa hii watu tu ni kukaa, ni kukaa tu. Hata hii nyumba imewahangaisha, imewahangaisha. Wakati kuna mtu mmoja tu anaweza hata ijenge na muende kazi nyingine. Na hapo tu hapa amenyamaza hivi.
Ama umewahi kusikia Waislamu wanaenda kung'ang'ana ati wanajenga msikiti? Umewahi ona? Kwani wana nyinyi mnatafutaga mnaendaga mnapata pesa zenyu mkiweka mfuko zinakuwa nyoni, zinapuruka. Wao ndio wanapataga mzee. Waislamu tu ndio matajiri. Ati sasa hivi tuseme Waislamu ni matajiri sana. Ni matajiri sana. Hakuna. Wako katika ile padi ya Wafilisti na wanajitoa kwa ajili ya kukabiliana na imani. Lakini watu ambao wako hapa rasilimali zenye wamepewa wamekataa kuzitoa, ni wezi. Yaani wewe unafikiria tu ni kwamba zaka fungu la 10. Fungu la 10 itoshe nini? Wewe unataka kuniambia kwa shilingi 100, shilingi 10 utapewa huyu mzee anunue nini nayo hiyo 100? Inanunua hata sweet. Sasa hii inanunua hata samosa. Inanunua. Sasa wewe unataka kuniambia ile baraka zenye Mungu amekupa, yaani wewe unakuja unahesabu unaona tu ni 20% tu zaka na sadaka peke yake. Ukikaa tu hivyo sasa unakuja unaanza kukodoa macho kwa kanisa hivyo ati vile umetoa. Ni kama kuku. Unaona kuku? Kuku utaona hata ina hata imetega. Ukienda kuangalia mahali imetega, imetega moja unafikiria imetega 10. Na zile hata watu hata ni kama imetega mayai 10 na imetega tu moja. Na itapiga kelele. Hata imetega. Imetega nini? Moja peke yake. Alafu umetupigia kelele kijiji mzima kukuja basi. Ati umetega. Wacha nikuambie, kama hii vita tutapigana na tutaishinda, maana tutaishinda hivi karibuni, lazima watu wakubali kuwa mawakili waaminifu. Lazima. Unaona huyu jamaa, mnaona huyu. Hebu simama ndugu yangu. Unaona huyu jamaa? Si hatuongelei historia, ako hapa. Huyu jamaa Waarabu ikifika tarehe 1 namna hii wameweka shilingi 45,000 kwenye akaunti yake. Tayari wanaweka. Na sasa hivyo kutoka hapo anagharamikiwa namna atakavyoenda Kongo, atakavyoenda Uganda, atakavyoenda Tanzania, hizo zote nitakuja kuwaonyesha bado. Hatusemi ati vitu ambavyo haviko. Lakini imagine sasa hivi ametoka huko na amekuja, ana watoto wako secondary. Wanahitajika wasome. Na kule alikuwa anapewa pesa na Waarabu na analipa shule. Sasa nataka akuje tena akae hapa tumwambie Bwana asifiwe. Bwana asifiwe atalipa shule. Bwana asifiwe atalipa shule. Bwana asifiwe atanunua. Kutoka siku ile alikuja. Hii ni nguo ya kukuja kwa kanisa. Nimejaribu tu niwezavyo, nimeshindwa. Maana ya kile ambayo Mungu ndiye anajua. Ambapo yeye anahitajika hata akuwe smart kama mimi vile niko. Ni vile nimejaribu tule tuguo nilikuwa naye ikakuwa yeye na ni kama ni mkubwa kuliko mimi, nikakosa kutoshea yeye. Lakini swali tusiende kwa hiyo. Ndugu yangu, Mungu wako tu. Wewe usijali, wewe vumilia. Sasa wacha nikuonyeshe. Umeweka? Wacha niwaonyeshe vitu ambavyo ni vya aibu, aibu kubwa sana, aibu. Aibu kubwa sana. Nikuonyeshe kazi ambayo inafanyika ambayo ni aibu kubwa kwetu na wale watakaofanya kazi hii. Unajua wakati nilinunua gari, na si kununua, nilinunuliwa. Wacha nisiseme kununua. Unajua nikisema kununua utashindwa ninatoa wapi pesa. Mimi kuna mahali nafanya kazi, ni kuhubiri tu. Si kununua. Bado iko deni, watu wanaendelea kulipa lipa. Swali. Wakati hiyo gari, mtu anaona gari, akiona gari anaona Ndasha ametajirika. Hata nilikuwa natoa elfu yangu siwezi mpea tena, maana atatajirika kuliko hapo. Hiyo gari mimi nabeba nayo kupeleka watu town. Sio gari inabeba tu maspika. Kazi yake ni kuhubiri, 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 hakuna kazi nyingine. Lakini unapata mtu ana wivu ndani ya kanisa, anasema sadaka yangu ni watu ambao walikuwa wanatoa sadaka. Tangu siku hiyo gari ilikuja, wengine walizima. Hawakutoa tena. Kwa sababu waliona wanatolea nani? Ndasha. Lakini hawaangalii ile kazi ambayo inafanyika, hawaoni. Wewe unafikiria ni njia gani ambao na wako wengi, ni vile singeweza kukuja na wao wote. Wale wanafuata kwa mtandao wamewaona. Maana Siri hata sasa hivi nahubiri, si niko live hapa. Watu si wanasikiliza, hakuna maneno ya siri iko hapo. Sasa wakati hapa kwetu tuna watu ambao wanaweza enda kukabiliana na hawa Wafilisti na hawa Magoliathi ambao wanaendelea kulitukana jina la Mungu, lakini wale ambao wanahitajika kuwatuma wamekataa kurudisha mkono katika mfuko wa nini? Wa kichungaji. Haya, sikiliza hapa. Hawa watu hawa.
It is allowed in the Quran. Is it true or false?
Allah ilaha illa Allah wa ashhadu anna
Kuwa tusi kwa mtu ambaye kwamba anamkana Mungu.
Sasa hawa watu wanagharamikiwa na pande ya Wafilisti, tutumie hiyo. Chochote wanapohitaji wanagharamikiwa kabisa na kurudisha ripoti ya wale watu ambao wanawapata. Kazi yao daily service ni hii. Na wako watu mamia mamia, watu mamia wanasuguka, wanasuguka, nitakuwekea wote, wanasuguka, wanasuguka, wakitukana Mungu wetu, wakitukana imani yetu, wakati sisi hapa tumekaa hapa kanisani ni kuambiana happy Sabbath. Wasafiri wakaenda Biblia mjabu duniani ni hapa tu wanakuja hapa. Hapa ndio panasafiri huku. Sasa angalia,
Lillah wa thanau lillah wa salatu wa salamu.
Ndetikia na ngoro.
Nĩndetĩkia.
naona haya aya nĩ Agĩkũyũ maigĩirwo mbeca baribari namna hivi. Wĩra wao gũkĩra kĩroko nĩ gũthiĩ na kũrĩa ũguo, nona kũrĩa thĩinĩ kũrĩa kwaria Gĩkũyũ peke yake. Magakwĩra Ngai wa Kĩrĩnyaga ndarĩ mwana, Ngai ũrĩa wahoyagwo nĩ athuri a tene ndarĩ mwana. Rĩu inyuĩ mwareheirwo Ngai wa thũngũ, atĩ Ngai wĩna kana ga kahĩĩ, ũcio nĩ Ngai wa thũngũ. Ngai ũrĩa ũhoyagwo wa Kĩrĩnyaga, ũrĩa athuri maguka maitũ maugaga thai thathaiya Ngai thai, nĩ Ngai ũtarĩ kana. Makarwo nĩguo ĩ, angalia haha gũtirĩ mũthigiti haha, no hatigirwo hahingũra mũthigiti macirimire haku othe hau ndũrore, ndũreke ngwĩkĩre karauga atĩ ndirakwĩra kĩ
Tiga Ngai mwene hinya wothe.
Tiga Ngai mwene hinya wothe.
Allah.
Allah.
Na ngetĩkia na ngoro.
Na ngetĩkia na ngoro.
Na kumbũra na kanua.
Na kumbũra na kanua.
Atĩ Muhammad.
Atĩ Muhammad.
Nĩ mũrekio wa Ngai mwene hinya wothe.
Nĩ mũrekia wa ngoro hinya.
Nĩ mũrekio wa Ngai.
Nĩ mũrekia wa Ngai.
Mwene hinya wothe.
Mwene hinya wothe.
Ona gũtuĩka Mũithĩramu nĩ kaũndũ kahũthũ mũno. Ona we no tũgũkũhe rĩtwa. Ndugu yangu wa mwisho, hatulazimishi mtu kuwa Muislamu. Kama uko tayari utasema niko tayari. Kama hauko tayari sema siko tayari. Lakini nakuachia mzee labda akuhoji kidogo umjibu yeye.
Kijana wangu, acha nikuite kijana wangu kwa sababu unaona mimi ni mzee. Naam, unaitwa nani?
Mimi naitwa Peter Wahome.
Peter Wahome. Aha, wewe ni Mkristo?
Mimi ni Mkristo.
Ndio. Unaonaje ukiungana na wenzako? Uislamu wewe huo unaubeba aje? Wewe mtigadhiro wa manya.
Tondu tũtihota gũthikĩrĩria ciothe ĩ. Kiugo nĩ gĩkĩ atĩ andũ aya magaramikĩirwo, makagaramikĩrwo wĩra wao nĩ ũcio.
Kuwa Muislamu tafadhali tunakukaribisha.
Na kama ni wanawake wakae upande
Wanawake pande hii, wanaume pande hii. Yaani kwa hiari yako
Haha macirimithirie andũ magana mũthenya ũcio, na atũraga ũguo daily, na mbia nĩ iroka, korwo nĩ ciana ciao nĩ irathoma, korwo nĩ ngari maguta nĩ ĩrekĩrwo, ngari nĩ magũrĩirwo.
Koro miya iti. Miya iti eh? Miya iti eh? Ng'ama da bedo ja Islam wacho ni akuong'ora gi chunya kendo awacho gi dhoga ni ng'ama onego lam gadiera en Ruoth Nyasaye adi? Odak kanye? Mane ng'ama walamo kaka jo-Islam.
Koro wabiro wacho wachno, ibiro ting'o na lweti malo kama.
Rĩu metheke Jaluo, Gĩkũyũ, kĩ othe matũma.
Wawinjore? Wating'o na lweti nang'o? Eh, ting'o aya. Ah, kama kaka ting'o ni. Yaani tiende ni Nyasaye achiel, koso in gariyo? Ah, ka in gariyo to kik iting'. Yeah. Waseting'o eh? Bas koro inuoyo bang'a, sawa? Bismi Lahi Arrahman.
Rĩu ta njĩrai atĩrĩrĩ, tondũ andũ aya nĩ mokĩra o kĩroko wĩra wao nĩ ũcio ĩ, na nĩ magaramikĩirwo nĩ ũithĩramu ĩ, na makenjihami na makobora na mabomu rĩ, ithuĩ tũgĩthiĩ kweheria aibu ĩno rĩ, nĩkĩĩ gĩgĩtũma tũtikauge ta Daudi? Nĩkĩĩ gĩgũgiria tutikauge na Daudi? Tondũ tiga gwĩtua mũthĩni. Unajua shida ya Wakristo ni kujifanya maskini, na huo umaskini wote wamejiletea wao, si Mungu, kwa sababu kazi yenye iko mbele yetu ni kubwa sana, inahitajika watu kujitoa kikamilifu na rasilimali zote ambazo Mungu amewapa watoe kwa uaminifu. Wewe unafikiria ni watu wangapi ambao wako kanisa hili? Kwa mfano, hapa kuna kanisa liko hapa Nairobi hapa linaitwa Nairobi Central, si ndio? Hilo Nairobi, unafikiria Nairobi Central kuna mtu hapo ati wa pesa kidogo hapo? Lakini badala sasa watoe rasilimali zao ziende zikapeleke Injili, wameanza sasa kupigana wenyewe hapo. Tena wanapigana, wanachukuliwa na TV. Badala watoe rasilimali zao ziende zikahubiri, wameanza kupigania sasa wengine hizo rasilimali hapo. Lakini hawa wanaendelea kutoa rasilimali zao kwa ajili ya kwenda kutukana Mungu wetu. Sasa kwa kanisa la SDA, unajua tusiongelee zaka na sadaka pekee. Zaka na sadaka kama ilikuwa inamaliza kazi, basi inafaa ikuwe imemaliza hiyo. Kwa nini haijaweza? Lakini kama sasa hivi watu wanaweza kuwa waaminifu, tuseme Waadventista wote Kenya wawe waaminifu na watoe kwa uaminifu na ukweli rasilimali ambazo Mungu amewapa kwa ajili ya kupeleka ujumbe. Wewe unafikiria ni wapi hakutaendwa? Hata hiyo Somalia kutakuwa na njia ya kupeleka injili, si lazima tuende, lakini itakuwa na njia mkabambe yenye ambaye iko tayari. Kwa mfano, Wasomalia wangapi ambao wametoka Uislamu wanaweza wakaongea na wakaongea kwa sauti ya huko na wakasikia na wakawaleta, yaani njia imefunguka. Si unaona sasa, wacha tutoe mfano kwa Rashidi. Rashidi sasa hivi kile ambacho anahitaji ni nini? Kama sio kuungwa mkono na kanisa, watu 37 aliyopeleka kwa msikiti alete kanisa. Kuna kitu kingine tunangojea Rashidi afanye? Ama tuanze kumwambia aende akauze mtumba? Tumwambie aende atumtafutie 10,000, tumwambie aende anunue mtumba uende ukauze Kitale. Hiyo tutakuwa tunafanya kitu hapo. Kitu ambayo inahitajika sasa ni kumuunga nini? Mkono na kumwambia hao. Si unaona Paulo wakati anaitwa Sauli alikuwa anawaua Wakristo, anawaua. Lakini wakati alitokewa na Yesu anaambiwa na kutuma hao hao waliokutuma na kugeuza sasa kwenda kwao. Sasa kwa nini huyu naye asigeuke arudi huko? Na ndio mimi nikasema mimi simuweki. Nilipigiwa simu na watu wengi sana. Hata wengine hata saa hii hawaniongeleshi kwa sababu ya huyu Ekai. Hata hujui Ekai wewe unajua hujui. Sijawahi kukuambia, leo ndio nitasema. Watu wengi sana walinipigia simu wakiniambia usimweke Ekai kwa mtandao maana atauawa. Nikasema uawa. Kwa sababu hata wewe wakati ulikuwa unasilimisha watu ulikuwa unawasilimisha hadharani. Na sasa hawa watu ambao uliwasilimisha hadharani, tukimweka Ekai kwa siri, watajuaje? Watajua? Hawatajua. Kwa hivyo Ekai, yule atakayemlinda Ekai ni nani? Ni Mungu. Mungu ndiye sisi hata tumkige na makobora na mabomu wa kumtaka atamkamata tu. Lakini Mungu tukimwachia Mungu amlinde, hakuna mtu atamgusa na kuambia ukweli. Sasa ndugu zangu, kitu ambacho nataka niwaambie ni ya kwamba kama tutakuwa waaminifu na wa maadili. Oh, angalia. Siku gani mliendaga crusade mkabatiza watu kisamuli hiyo? Siku gani? Ni kwa sababu ya watu kufanya vitu bila kujitoa kwa moyo. Wewe ni wa Mungu na vitu ambavyo uko navyo ni vya Mungu.
Mwachilie Mungu vitu zake, na useme ya kwamba nyinyi mnatukujia na hizo vitu mnakuja nazo, sisi tunakujia na jina la nani? Na Yesu. Tunakujia kwa jina la Mungu. Na wacha nikwambie, huyu Mfilisti tutamwangamiza huyu. Hakuna kitu ambacho mimi nakuambia, hata Waislamu waitane wote dunia mzima wakuje, hakuna kitu ambacho itaweza kunifanya mimi niwaonyeshe mgongo hii. Hakuna. Lakini namna ya kuenda na kenye nabio yenye wanaenda nayo, hiyo tu ndio wananishinda, kwa sababu wana rasilimali. Lakini mimi si, na si mimi peke yangu. Kenya hii nikikuhesabia watu ambao wamekaa kwa nyumba wenye wanaweza kufanya hii kazi hii na kugeuza, hautaamini, kwa sababu ya kukosa njia ya kufanyaje, njia ya kwenda. Shida ni nini? Ni nyinyi mmekaa. Unaona, nyinyi mmekaa hapo, nyinyi mmekaa hapa, mmekosa kurudisha mkono katika mfuko wa kichungaji ambao rasilimali zote ambazo mko nazo ni mali ya nani? Na nyinyi ni mali ya nani? Siku yenye mtajua hivyo ndio mtajua hakunaga kufilisika kwa mtu anafanya kazi ya Mungu. Kama ingekuwa kuna filisika, mimi singekuwa hata na kiatu. Kama kuna mtu kama kazi ya Mungu inafilisika, wacha nikwambie, hata siaminiki. Naenda kutoa hivi na zinapatana juu, ingine ikikuja. Na hakuna mtu napigia simu. Natoa tu hivi, nikienda kuangalia hivi imerudi ingine saa hiyo. Nashindwa amejuaje? Wakati mwingine nakaa kabisa nashindwa nitufanyeje. Dakika hiyo hiyo unaona pesa zimeingia. Mungu ndiye anafanya kazi yake. Wewe hauwezi kufanyia Mungu kazi. Wewe ile kitu ya unafaa kujua wewe ni wa Mungu na vitu zote uko nazo ni za Mungu. Mfanyie Mungu kwa uadilifu na kwa ukweli. Kuwa wakili mwaminifu kwa zile rasilimali ambazo Mungu amekupa. Na huyu Goliathi tutamweka chini. Habari zenu. Wacha niwawekee moja tu ambayo pia nayo labda mlie.
Tunataka kuishi Kenya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Majina naitwa Wahshi Ndundi. Zamani nilikuwa naitwa Paul Ndundi. Nadhani watu wengi sana wananijua ya kwamba nilikuwa Mkristo na nilikuwa ni pastor wa SDA kule maeneo ya Nyamira, mahali panaitwa Nyaikuro.
Sasa nikakupa habari za huyo jamaa, ni kulia utalia machozi namna hii. Sitaki kuongea hiyo. Mimi ile kitu ambaye ninasema kwa leo, kanisa la Mai Mahiu, muwe mawakili waaminifu. Muwe mawakili nani? Si kwa ajili ya kazi hiyo peke yake. Hiyo tumeitumia tu kwa mfano. Na Mungu anajua nyinyi mtaweza. Ni nani ataondolea kanisa la Mungu aibu ya namna hii? Ni yeye yule ambaye atasema ya kwamba ninatoa mawe kwa nini? Kwa mfuko ya kichungaji. Huyo tu ndio ataweza. Na usitoe mawe, Mungu hataki pesa yako, kuongea ukweli. Lakini kama utajua pesa hiyo ni ya Mungu, ndio sasa utakuwa mtumishi wa kweli. Maana kuna watu ambao wanafikiria pesa zao zitawanunulia uzima, si hivyo. Lakini wewe jua ya kwamba kila kitu ulio nacho ni cha nani? Cha Mungu. Toa kwa uaminifu. Si Mungu awabariki. Sasa tuko na group ambaye tumeifungua kwa ajili ya Rashidi. Na kama wewe uko hapa ndani ya kanisa na unaweza ukatafutia sponsors wenye wanaweza kumsponsor huyu ama watoto wake, namna watoto wake ni Waislamu, wanahitajika mpaka kubadilisha shule, wapelekwe shule hata kama ni ya kanisa. Maana yeye ameshaamua hata familia yake igeuke. Mtu ambaye amekuwa mgumu ni bibi yake, lakini nimemwambia bibi yake akae na yeye tu akiwa Muislamu, na Mungu atakuja kumgeuza pia yeye wakati wake ukifika. Sasa ile kitu ambacho nataka niwaambie, tuko na group ambaye tumeifungua. Hii group ni group ya kupeleka Injili. Tunahitajika kusunguka kwote alipokuwa anaenda yeye, mahali hapo kwake. Unajua kwao ni vile watu wanajenga na huko kote ni kiwanja tambarare. Huyu kulingana na ile njia ako na nizime hii, maana kuna wengine Waislamu wamekuja hapa kwa Sikiliza, wacha niwaondoe hiyo, hamusikisi.